Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Huku. Geukia meza kuu. Geukia meza kuu. Naomba zile meza zisogee hapa, meza zisogee hapa. Zile meza zisogee hapa.
Mgeni wetu rasmi, Mwenyezi Mungu tunamweka mikononi mwako, ibariki safari yake, yabariki mambo yake yote yawe mepesi. Mwenyezi Mungu, tupo katika uwanja ambao sisi Waislamu huwa tunafanyia ibada, hata ambao sio Waislamu wanafanya mikutano yao hapa ya kiibada. Wabariki viongozi ambao wamebuni mradi wa ujenzi wa uwanja huu. Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Sengerema, Mheshimiwa Tabasamu, yeye mkurugenzi na viongozi wengine wote waandamizi, wabarikie kwa kuwapa afya njema, waendelee kuujenga uwanja huu uwe manufaa kwa watu wa Sengerema na watu wa nje ya Sengerema. Wabarikie viongozi wote walioko hapa, viongozi wa vyama mbalimbali, wanafunzi na wengine wote. Mwenyezi Mungu tunakuomba ubariki waliokuja hapa, waepushe na ajali kuja kwao na kurudi kwao. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ambavyo Bwana umefanya vyema hata kuweza kujenga uwanja huu ambao leo Bwana tunashuhudia jinsi ambavyo Bwana amefanya. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, nikushukuru sana kwa jinsi ambavyo Bwana umewapa nguvu hata waliojenga umewasaidia, jinsi ambavyo Bwana amefanya kazi, waliosimamia kila moja. Asante kwa ajili ya kiongozi wetu, rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo Bwana umempa hekima ya kuweza kuongoza nchi hii. Asante kwa ajili ya waziri mkuu, mawaziri wa bunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa tarafa na kata, watumishi wote wa serikali, jinsi ambavyo Bwana tunaona umoja wao, jinsi ambavyo wamesimama na hata tunaona amani inavyoweza kutawala katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, ni kweli hakuna mamlaka isiyotoka kwako, mamlaka yote imetoka kwako, na ndio maana Mungu anafanya hivi. Na leo mtumishi wako Mheshimiwa Dr. Ndumbaro anaposimama katika eneo hili, Baba mtie nguvu, mpe hekima na maarifa anapozungumza na halaiki hii na hata kuweza kusema yale ambayo Bwana atasema na wananchi wa Sengerema. Sante kwa ajili ya wananchi wote, jinsi ambavyo Bwana umewasaidia kusafiri kutoka katika malango yao na nyumba zao na hata kuweza kukusanyika katika kiwanja hiki. Asante kwa ajili ya waandishi wa habari, asante kwa ajili ya waigizaji wote ambao Bwana umewaleta katikati ya eneo hili Bwana, ili kushuhudia matendo yako makuu, maana pasipo wewe sisi hatuwezi tukafanya neno lolote. Asante kwa uzima na uhai ambao Mungu unaendelea kutupa na pumzi nzuri na hewa safi katikati ya eneo hili na nchi yetu ya Tanzania. Na asante sana kwa ajili ya amani ambayo Mungu tunaendelea kuiona katikati ya nchi yetu. Najua ya kwamba kweli zipo vurugu hata katika nchi zingine, hata zinazozunguka taifa letu, nchi yetu, lakini tunaona jinsi ambavyo Bwana kwa sababu umeweka umoja katikati ya wananchi wa Tanzania, na ndio maana Mungu tunaendelea kukutukuza wewe Bwana, naendelea kukuheshimu Bwana. Neema yako Bwana itawale tunapoendelea na mkutano huu, tunapoendelea na halaiki hii, ili kila jambo litakaloenda kutendeka litendeke chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako Bwana. Asante kwa sababu Bwana utatenda hivyo, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Alitangazwa na manabii kuwa ndiwe jiwe la pembeni litakalokatwa kutoka mlimani bila msaada wa mikono ya wanadamu, na ukamwita kuwa ndiye msingi usiotikisika. Tunakuomba kwa namna ya pekee Bwana, kulibariki na kulitakasa jiwe litakalowekwa hapa kama jiwe la msingi. Utujalie ili uliyemweka mwanao kuwa mwanzo na hitima ya vyote mnaofanyika katika maisha ya mwanadamu, awe pia mwanzo, maendeleo na hatima ya mradi huu. Umbariki kila mmoja atakayeshiriki katika mradi huu, ajaliwe afya njema na usalama rohoni, akingwe na kila ajali na hatari katika ujenzi huu. Mkirimie kila mmoja ambaye atashiriki katika shughuli hii, ikiwepo mpendwa wetu waziri, rais wetu na wote ambao watashiriki, wakirimie kwa wingi wa baraka zako na neema wanazohitaji katika maisha yao na katika uongozi. Tunajiweka chini ya ulinzi wako e Bwana. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwako kuja kuweka jiwe la msingi la uwanja huu. Mheshimiwa Waziri Uwanja huu wa michezo ulitarajiwa kujengwa kwa siku 90. Mpaka sasa hivi uwanja huu, Mheshimiwa Waziri, uko 75%. Uwanja huu, Mheshimiwa Waziri, unajengwa kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kujenga fensi ya ujenzi wa uwanja huu. Awamu ya pili ilikuwa ni kutengeneza pitch, na awamu ya tatu ilikuwa ni kutengeneza majukwaa pamoja na taa. Mheshimiwa Waziri, uwanja wetu unatarajia kwa awamu ya kwanza kuchukua zaidi ya milioni 360. Mpaka sasa hivi uwanja huu, Mheshimiwa Waziri, tumeshatumia takriban shilingi milioni 200 kama na 20 ambazo zimeshatumika katika ujenzi huu. Hapo unapopaona Mheshimiwa Waziri, leo unakuja kuweka jiwe la msingi, ni kwamba tumebakiza nguzo za milango na kuweka milango na vyoo viko katika hatua ya mwisho ya kukamilika. Tulitarajia uwanja huu uwe umekamilika kwa awamu ya kwanza tarehe 30 mwezi wa 6. Lakini tatizo ambalo lilijitokeza, Mheshimiwa Waziri, ni pamoja na mifumo yetu ya fedha kuwa ilikuwa imezimwa kutokana na sababu ambazo wizara inajua, kwa sababu tuko katika mwisho wa mwaka wa hesabu za serikali. Lakini pesa za ujenzi huu za awamu ya kwanza, Mheshimiwa Waziri, zote zipo. Mheshimiwa Waziri, ni kwamba awamu ya pili ya kutengeneza pichi na kulevo uwanja huu pia pesa zake zipo. Pesa ambazo hatuna mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Waziri, ni pesa za kujenga, kutengeneza pichi ya kiwango, pichi ya nyasi bandia, lakini pichi ya nyasi iko kwenye bajeti yetu ambayo tumeiweka sisi. Wakati tukisubiri hiyo pichi ya nyasi bandia, tutaanza na nyasi za kawaida kama zilizoko CCM Kirumba. Mungu akijalia, tulitarajia uwanja huu utakuwa umekamilika ifikapo tarehe 1 mwezi wa 9. Sasa nini maombi yetu kwako? Maombi yetu kwako Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wewe ndio unawasiliana moja kwa moja na Baraza la Michezo la Taifa ambalo liko kwako, kurugenzi ya michezo iko kwako, na wale wanawasiliana na TFF kwa ajili ya FIFA, lakini kwako katika idara yako pia unazo pesa kwa ajili ya kusapoti miundombinu ya michezo kama hii. Sasa tunatarajia Mungu akijalia, utakapokuwa umeuona uwanja huu, ramani unayo hapo, tuone serikali itatushika mkono namna gani ili kumalizia tupate taa za uwanjani ambazo zinahitaji milioni 160. Pitch ambayo itakuwa kaa kwa miaka 15 inahitaji milioni 300, na majukwaa yanayohitaji shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kujenga majukwaa kwa ajili ya kuhudumia watazamaji 20,000. Uwanja wetu una milango 8, lakini una barabara za kuingia 5. Barabara ya kwanza ni barabara kuu ya kwenda Nyamazugo, Sengerema Nyamazugo kwenda Buchosa, kuna njia ya kuingia hapo. Lakini tuna barabara nyingine inayotokea katika barabara ya Ruegula Road inayopitia hapa kuja kuleta watazamaji au wananchi katika uwanja huu. Tuna barabara nyingine inayokwenda Nyampurukano Sekondari ya kuingilia hapa, lakini tuna barabara nyingine inayokwenda Mwabayanda kwenda Chifufu. Barabara zote zinaingia hapa. Swala la usalama liko vizuri, lakini swala la parking pia liko vizuri katika uwanja huu. Mheshimiwa Waziri, tunategemea uwepo wako leo kwa kuona uwanja huu uweke katika viwanja ambavyo ni viwanja bora katika nchi yetu, kwa hiyo tuweze kupata mashindano makubwa, mechi za FA, ili Sengerema na yenyewe iweze kupata wageni na sisi tuweze kufanya biashara. Lakini tunategemea na AFCON pia inayokuja kushiriki Tanzania, inayokuja kuchezwa Tanzania mwaka 2007. Basi uwanja huu uwe ni uwanja pia wa mazoezi kwa ajili ya hizo nchi zinazokuja kushiriki michezo na sisi tuweze kuona vipaji hapa. Mheshimiwa Waziri, nisisahau, lazima nikushukuru sana kwa kutujengea viwanja bora kabisa vya kisasa kwenye shule yetu ya Sengerema High School. Hao unaoona wako wanafunzi na vijana pia. Kwa hiyo Sengerema Sekondari tumepata bahati hiyo ya kuwa na viwanja ambavyo vitakavyokuja kuwekwa viwanja mpaka mabwawa ya kuogelea. Mashindano ya Olimpiki yanaweza kaja kafanyika Sengerema kwa ubora wa kiwanja, viwanja vitakavyojengwa Sengerema High School. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kukubali Sengerema kuwa ni sehemu ya kuwekeza uwanja huo wa michezo. Umepita darajani Mheshimiwa, umeona. Peleka salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba umepita darajani na daraja sasa liko 92%. Muda wowote tarehe 30 mwezi wa 12 daraja hili litakabidhiwa. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, na wewe uwe sehemu ya watu watakaokuja Sengerema ili uweze kumshawishi Mheshimiwa Rais miongoni mwa hoteli zitakazojengwa za nyota 5, basi Sengerema tunayo maeneo, tuna bichi na fukwe nzuri za kisasa, na ili daraja letu liwe sehemu ya kivutio cha utalii. Mheshimiwa Waziri, tunavyo vikundi vya michezo. Hivi vikundi vyetu vya michezo, Mheshimiwa Waziri, havijasajiliwa. Tunakuomba sana na sisi vikundi vyetu kwenye sherehe za kitaifa tunaye Magodi the Don, lakini tunaye Matama, tunao Wachwezi, tunaye Mdono kutoka Nyampande. Kwa hawa wakiweza kuondoka kwenda kuburudisha kule Dar es Salaam, basi Sengerema na sisi tunaiweka katika sura nzuri kabisa katika swala la michezo. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa, tunakukaribisha, muda sio rafiki, lakini nakuomba hapa mchana, jioni, sijajua ratiba yako itakavyokuwa. Tuna michezo, tunazindua ligi yetu. Ligi yetu ya jimbo Tabasamu Cup itazinduliwa hapa saa 9 leo alasiri katika uwanja huu. Lakini pia leo hapa tunapozungumza, Mheshimiwa Waziri, tunao wachezaji wa drafti wanacheza drafti hapa, kuna wachezaji wa bao, utapita kwenda kuangalia wakati tunakwenda kuweka
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa Sengerema kwa kuweza kujitokeza kwa wingi na kukaa kwa muda mrefu kutoka asubuhi kusubiri ujio wa mgeni rasmi. Mnaonyesha mapendo makubwa kwa Chama cha Mapinduzi, mnaonyesha mapendo makubwa kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini niwaambie kitu kimoja wana Sengerema. Ziara hii ambayo ninaifanya leo tarehe 3 mwezi Julai 2024 inatokana na mwaliko mahususi ambao umetolewa na Mheshimiwa mbunge wenu Hamisi Tabasamu. Aliniomba nije Sengerema nifanye ziara ya kikazi, niongee na wananchi wa Sengerema, niongee na wana CCM wa Sengerema. Sasa ukiona mbunge ana uwezo wa kumuita waziri jimboni na waziri akaitikia akaja, huyo mbunge ni mbunge bingwa sana. Kwa hiyo niwaambie wana Sengerema, mmepata mbunge Mheshimiwa Tabasamu ambaye halali anapigana kutetea haki, maslahi na maendeleo ya wana Sengerema. Mbunge wa namna hiyo anabidi atunzwe na alindwe kweli kweli. Mheshimiwa Tabasamu ameniomba nije niangalie na kufanya ukaguzi wa miundombinu ya michezo hapa Sengerema. Kwanza tumetembelea Sengerema Sekondari. Pale Sengerema Sekondari Mheshimiwa Tabasamu alileta maombi kwamba sekondari ile ijumuishwe katika sekondari 56 ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza tujenge miundombinu ya michezo ili ziwe sekondari za michezo. Katika sekondari 56 Sengerema ni sekondari mojawapo.
Sasa nchi hii ina sekondari zaidi ya 6,000. Mkoa wa Mwanza ziko nyingi sana, lakini Mheshimiwa Tabasamu kwa uweledi wake, kwa upambanaji wake, kwa upiganaji wake amefanikiwa kupata sekondari ya Sengerema kuwa moja kati ya hizo sekondari. Tumpigie makofi sana mheshimiwa mbunge wetu. Pale Sengerema sekondari tunakwenda kujenga viwanja vya michezo, tunakwenda kujenga viwanja vya football, tunakwenda kujenga viwanja vya basketball, tunakwenda kujenga viwanja vya volleyball, tunakwenda kujenga bwawa la kuogelea la viwango vya Olimpiki. Hiyo ni neema kwa Wanasengerema, neema ambayo imeletwa na mbunge wenu Mheshimiwa Hamisi Tabasamu akishirikiana na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tumekuja hapa uwanjani, uwanja ambao mnauita uwanja wa Mnadani, na mimi leo naubadilisha jina uwanja huu unaitwa uwanja wa Tabasamu. Uwanja wa Tabasamu oye! Katika uwanja huu wa Tabasamu, Mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana na halmashauri, kwa kushirikiana na nyinyi wananchi wa Sengerema, mmefanya juhudi kubwa kufikia hapa ulipofika. Juhudi zaidi bado zinahitajika, kwa hiyo tusichoke. Sisi serikali tumeona juhudi zenu, ndio maana nimekuja leo kuweka jiwe la msingi. Nimemwambia Mheshimiwa Tabasamu, nimemwambia mkurugenzi kwamba sasa waandike andiko ambalo litafika wizarani ili tuone kwa namna gani tunaweza tukasaidia maendeleo ya ujenzi ya uwanja huu. Mambo kama hayo yanatokea tu endapo mmechagua mbunge mzuri ambaye anakubalika kule taifani. Kazi kubwa ya mbunge ni kuchukua hoja zenu hapa na kuzipeleka kule taifani. Na mbunge mzuri ana sifa kubwa nne, niziseme nisiseme? Niziseme nisiseme? Sifa ya kwanza ya mbunge mzuri, anawajua watu wake. Niwaulize Wanasengerema, Tabasamu anawajua hawajui? Anawajua hawajui? Sifa ya pili ya mbunge, watu wake nao wanamjua huyo mbunge. Niwaulize Wanasengerema, nyinyi mnamjua Tabasamu au hamjui? Nyumbani kwake mnakujua mkujui? Namba yake ya simu mnaijua mjui? Huwa mnawasiliana naye mwasiliana naye? Hiyo ni sifa ya pili ya mbunge mzuri. Sifa ya tatu, mbunge mzuri ni lazima ajue changamoto zenu. Sasa niwaulize Wanasengerema, Mheshimiwa Tabasamu anajua changamoto zenu azijui? Anazijua azijui? Sasa sifa ya nne ndiyo kubwa kuliko hizi zote na ndio inamtofautisha Mheshimiwa Tabasamu na watu wengine, ni kwamba huyo mbunge, kiongozi mzuri, lazima ajue wapi pa kupeleka changamoto zenu na kupata ufumbuzi wake. Wengi wanakuwa na hizo sifa tatu, lakini hii sifa ya nne anayo Tabasamu peke yake. Tabasamu anajua aende wapi alete madarasa Sengerema, anajua aende wapi alete zahanati, vituo vya afya na hospitali Sengerema, anajua aende wapi alete barabara Sengerema, anajua aende wapi alete maji Sengerema, anajua aende wapi alete umeme Sengerema, anajua aende wapi alete miundombinu ya michezo Sengerema. Huyu ndio mbunge ambaye anahitajika, anatakiwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Niwaombe wana Sengerema, tuna uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka huu, tujipange tuweze kushiriki, tuweze kushinda nafasi zote za serikali za mitaa. Kuna vijiji 412, 421, vyote lazima tushinde. Lakini mwakani tuna uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Nikiangalia hapa sina shaka na uona ushindi wa kishindo Sengerema. Ushindi wa kishindo oye! Ushindi wa kishindo oye! Nimeombwa nifike hapa kwenye uwanja wa Tabasamu ili niweke jiwe la msingi. Najua wananchi mmekaa kwa muda mrefu sana. Niwashukuru kwa kuja kwa wingi na kukaa kwa muda mrefu. Kubwa zaidi tuweze kushiriki zoezi hilo la kuweka jiwe la msingi. Hivyo nimshukuru sana mbunge wenu Mheshimiwa Hamis Tabasamu kwa mwaliko alionipa, ni heshima kubwa sana, na kwa mahusiano mazuri ambayo anayo na mimi lakini na mawaziri wengine, ndio maana nimekuja kutekeleza jukumu hilo la kuweka jiwe la msingi. Mengine ya msingi tumeongea kwenye vikao vyetu vya ndani, naamini tutayatekeleza ili Sengerema iweze kung'aa zaidi. La mwisho lakini sio kwa umuhimu, niwapeni salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeongea naye jana nikamweleza kwamba leo nitakuwa Sengerema kuongea na wanasengerema wote. Mheshimiwa Rais ameniagiza niwape salamu sana, niwaambie kwamba anawapenda sana wanasengerema. Ndio maana anapambana kukamilisha daraja la Kigongo Busisi ili aje awasalimie wanasengerema. Amesema nataka akija apite juu ya daraja awaonyeshe matunda ya upendo wake kukamilisha mradi huu mkubwa ambao ulianzwa na hayati Magufuli. Kwa hiyo naomba mpokee salamu hizo za Mheshimiwa Rais. Anatupenda sana na sisi jukumu letu ni kuendelea kumpenda, kumtakia afya njema na mwakani kuhakikisha kwamba anashinda kwa kishindo. Mheshimiwa Tabasamu oye! Madiwani wote oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Wabeja sana.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.